Simba nidhamu hamna kwa wachezaji mpaka viongozi, viongozi wa kati mpaka viongozi wa juu, malumbano mengi sana, ujanja ujanja mwingi sana. Ndio vitu ambavyo vinasababisha mpaka maligi ya ndani tunakosa, wakati tunacho kabisa kikosi ambacho tuna uwezo wa kuchukua ligi ya ndani. Kwa klabu bingwa sio kweli, hata kufika nusu finali sio kweli, ila kwa ligi ya ndani tunacho kikosi hiko mzee wangu. Na hata ukiangalia hata michezo yenyewe alipoteza Simba iangalie, tofauti kabisa na michezo atakayopoteza Yanga.
E bana, kama tunavyojua shabiki ni mchezaji nambari 12 katika uwanja. Hapa nipo na moja ya mashabiki wakubwa, mashabiki ya kindaki ndaki, lakini pia shabiki mwenye mahaba na mapenzi ya kweli kwa klabu ya Simba Sports Club, Miraji. Tunakwenda kuzungumza naye yale yanayohusu klabu ya Simba Sports Club. Tutakwenda kugusia swala la usajili, lakini pia tutakwenda kugusia klabu ya Simba kwa sasa msimu huu 2022 2023 haijaondoka na kikombe hata kimoja. Yeye ana tathmini gani juu ya haya yote? Ungana na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Tuendelee kukujuza haya yote, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali. Bana Blaza Miraji, inakuwaje?
Oh, poa naambia.
Mbona kinyonge
Si unajua mwanangu asubuhi.
asubuhi na mapema,
Si unajua goma bado halijatulia. Alafu weekend nini
au sio? Kwanza harakati zinaendaje,
Wakati fresh, si unaona kama sasa hivi yenyewe nipo kwenye harakati. Mimi sinaga mapumziko.
au sio? Bana Blaza Miraji, tunaona msimu wa 2022 2023 kwa klabu ya Simba. Wengi wanashindwa kutathmini kwamba ni msimu bora au ni msimu mbaya kwa klabu ya Simba kwa sababu NBC Premier League imekosekana, kombe la FA, kombe la Mapinduzi, lakini pia hatua kubwa aliyofikia kwenye klabu bingwa barani Afrika ni hatua ya nusu fainali. Kwako wewe, kwa tathmini yako, ni msimu wa namna gani kwa klabu ya Simba?
Kwa klabu ya Simba ni msimu ambao tumefeli. Kwa hiyo tusifichane, tumefeli kwa sababu tulikuwa tuna malengo matatu. Lengo la kwanza ligi ya nyumbani, lengo la pili klabu bingwa kucheza nusu finali, lengo la tatu Azam Federation. Lakini kuja kuangalia Azam Federation tumetolewa nusu finali, kuja kuangalia kwenye ligi wastani wa pointi 7, Yanga katuacha, ndio ingawa kuna michezo mingine bado, lakini Yanga tayari kashatangaza ubingwa. Haya, kuja kuangalia katika nusu finali hatujafika, tumetoa robo finali. Kwa hiyo mwaka huu ni Simba tumefeli, alafu katika kufeli kwenyewe yani kama ni mfululizo wa msimu wa mwaka jana na msimu wa mwaka huu. Kwa hiyo ni mfululizo fulani. Msimu wa mwaka jana tulipoteza malengo yote. Tulipoteza nusu finali, tulipoteza ligi, tukapoteza Azam Federation. Na msimu huu ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo tumefeli msimu miwili. Hatujafikia malengo yetu yani kabisa. Tumefeli mzee wangu.
Na mzee wangu, unafikiri sababu ambazo zinaipelekea klabu ya Simba msimu huu wa pili kufanya hivyo ni nini? Na ukiangalia bado Simba ina wachezaji bora vile vile.
Cha kwanza kwenye usajili, ukiniambia Simba bado na wachezaji bora sio kweli. Naweza nikakwambia ubora wao kwenye nini? Kama ubora kwenye ligi sawa. Ubora kwenye ligi Simba kweli wanastahili hata kuwa mabingwa katika ligi ya ndani au Azam Federation, si ndio? Wanastahili kuwa ubingwa. Lakini kwenye ubora kwenye klabu bingwa sio kweli mzee wangu. Kama ukitaka kuamini sio kweli, angalia mechi za robo finali za klabu bingwa timu zote zilivyocheza. Alafu nenda nusu finali katika mchezo wa juzi na wa jana. Alafu ndio utakuja kugundua na kwa nini nakwambia Simba katika upande wa klabu bingwa sio kweli hana kikosi bora, ila katika ligi ya ndani na Azam Federation Simba na kikosi bora, ila kinachotugharimu sana mpaka kukosa sana katika kuto kufikia malengo yetu katika ligi au Azam Federation, kwanza katika mabadiliko ya sehemu mbalimbali, mabadiliko ya makocha, makocha makipa, umeona unakuja vile vile unakuja baadhi ya wachezaji majeraha, alafu vile vile baadhi ya wachezaji wamesajiliwa ambao hawajastahili. Yani na ushikaji mwingi sana pale Simba, yani ushikaji mwingi sana, watu hawawekani ukweli, umeona. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi sana vinasababisha, yani afu vitu vyenyewe ni sisi wenyewe ndio vinavyotudondosha, ila tunashindwa kuambizana ukweli hata sisi wenyewe mashabiki. Na unapoongea ukweli unaonekana wewe sio Simba, unaonekana kama mamluki, wakati kitu ambacho kinaonekana kabisa mzee wangu. Vitu vinaonekana hadharani. Unakuta meneja ya timu anapanga timu, meneja ya timu tangu lini akampangia kocha timu? Sio kweli, ushikaji mwingi. Tunatakiwa tuwekane wazi. Kocha hana uhuru wala tusifichane. Tunafukuza makocha santemo wakubwa tu kwa miemko tu ya ajabu ajabu na ushikaji tu ajabu ajabu.
Usizani vitu vyote wanavyovifanya hawa mameneja au wanavyofanya baadhi ya wachezaji kama viongozi wajua wajui. Wanajua, ila ni ushikaji mwingi. Mchezaji huyu tunaogopa labda tukimpiga bani au tukimwacha ataenda timu fulani. Maisha mpira yapo hivyo mzee wangu. Ronaldinho Gaucho kaondoka FC Barcelona, yupo kwenye moto wake. Lakini Guardiola alimwambia mimi haupo katika mipango yangu. Umeona? Naomba nenda, mimi kwenye mipango yangu nipo Messi, mwachie namba ni Messi. Anaondoka Barcelona, yupo kwenye ubora wake. Umeona? Makocha wanajitambua mzee wangu, angalii pale unapoleta tatizo. Umeona? Ukileta tatizo unajua kabisa tatizo lako wewe unaoleta, ingawa na kiwango chako kizuri, kinaweza kaja kuleta baadaye athari kubwa. Kwa hiyo kaa pembeni, huu ni mchezo wa mpira, tutafuta mwingine mbadala atakuja kukava nafasi yako. Mchezo wa mpira ni mchezo wa nidhamu. Simba nidhamu hamna kwa wachezaji mpaka viongozi. Viongozi wa kati mpaka viongozi wa juu. Malumbano mengi sana, ujanja ujanja mwingi sana. Ndio vitu ambavyo vinasababisha mpaka maligi ya ndani tunakosa, wakati tunacho kabisa kikosi ambacho tuna uwezo wa kuchukua ligi ya ndani. Kwa klabu bingwa sio kweli, hata kufika nusu finali sio kweli, ila kwa ligi ya ndani tunacho kikosi hiko mzee wangu. Na hata ukiangalia hata michezo yenyewe aliyopoteza Simba iangalie, tofauti kabisa na michezo hata aliyopoteza Yanga. Umeona Yanga kwenye ligi kafungwa michezo miwili. Umeona kafungwa na Ihefu, uliona kabisa Ihefu jinsi walivyokuwa kwenye ubora. Tumemfunga na sisi Simba. Umeona, lakini angalia watu wengine. Angalia sasa michezo aliyopoteza Simba. Mara KMC, mara sio Kagera. Sikatai kupoteza mchezo na Kagera, si ndio? Tunapoteza kwenye hali gani? Sikatai kupoteza mchezo na KMC, tunapoteza kwenye hali gani? Simba si tushai kupotezaga mchezo pale Taifa na Tanzania Prison kama unakumbuka. Tunatoa suluhu Tanzania Prison wakiwa nusu, goli anachomwa Luis Miquissone. Wachezaji tuliwapigia makofi jinsi walivyopambana, manake tuliridhika. Hii suluhu sisi tumeridhika. So mchezo unauona kabisa, mbona kama hapo kuna mipango fulani fulani ya miayusho haieleweki.
Haieleweki.
Si kama ule mchezo wa Namungo, wewe mchezaji wa ule mchezo wa Namungo unaweza kuwapigia wachezaji makofi kwa upande gani? Unaona kabisa uongozi amefanya makusudi, hata wachezaji wenyewe nao wanafanya makusudi. Angalia mchezo na Azam, viongozi wamefanya makusudi na hata wachezaji wenyewe nao wanafanya makusudi. Alafu wachezaji wakizomewa, watu wanalalamika, kwa nini mnawazomea wachezaji? Tunapowasifia, mbona msemi wachezaji mnawasifia sana? Mzee wangu, mshabiki anapozomea muulize kwanza kwa nini unazomea. Usitake kumkata kauli yake kabla hujamuuliza, muulize kwa nini unazomea. Labda sangine ana kitu kikubwa anaweza ataka kufundisha yeye na akatufundisha mpaka sisi wengine ambacho hatujaelewa kwa nini anazomea. Tuwaulize kwa nini walizomea. Wanaumia sana. Mashabiki wanawadai Simba. Kwa sababu mzee wangu, mashabiki wanatimiza kila kitu cha Simba. Mtu anatoka Mbeya anaenda Mtwara, jifikia anapoteza bei gani? Ananunua jezi, anakata tiketi, unamkuta Simba hapo yupo. Yaani ma network yote ya Simba yupo. Si ndio? Maana yake yeye tayari kashamaliza wajibu wake kamaliza. Wewe wako hujamaliza, maana yake hujamaliza, hujafikia malengo ile ambayo uliomwahidi, maana yake anakudai. Kwa hiyo akikuzomea, tulia kama ulivyo. Yaani tulia kama ulivyo, unatakiwa umsikilize kwa nini unazomea. Na umpe fact, bwana, ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi. Kesho na kesho kutwa anaweza akakuelewa na asizomee. Kuliko tu unasimama, kwa nini unazomea? Hiyo sio kweli mzee wangu, tunaumia sana. Sababu sasa hivi nafika hatua hata maskani tunashindwa hata kuzungumzia habari za mpira. Utazungumza nini? Hata ukitoa story ya kweli watu wa Yanga wanakukatisha na kwambia hiyo fake sio ya ukweli. Kumbe ni ya ukweli kwa sababu hauna power. Kila kitu wao sasa hivi wapo kwenye power. Ubingwa tayari washamaliza. Azam Federation wapo nusu finali. Umeona? Haya. Shirikisho tayari mguu mmoja ushatangulia mbele kwenda finali. Si ndio? Sasa mwanangu, katika malengo yao yote. Umeona? Wanaweza kaja kuchukua vikombe vitatu Yanga msimu huu. Umeona? Na uwezo huo kwa timu ya Yanga ninavyoiona, uwezo huo wanao. Wanao kabisa, ukiangalia uongozi, ukiangalia wachezaji walivyo kwenye hali ya mchezo, mpaka mashabiki. Nafika hatua mpaka sasa hivi wanapata kipaumbele kwa serikali. Umeona? Wanasafirisha washabiki 51 wa Yanga. Maana yake kwa kitu ambacho wanachokifanya, ndio maana hata serikali wanaona bora na sisi tuongeze morali. Ni kitu kizuri sana. Ni kitu kizuri sana, nimekipenda. Maana yake kuna kitu wanatufundisha, kama labda finali wakiingia wanaweza kusafirisha hata 100. Umeona kwa jinsi ambao wanavyojituma, wanavyojitoa. Serikali wanawaona, na mpira mchezo wa wazi mzee wangu, haujifichi, kila mtu anaona. Kwa hiyo nimeipenda sana serikali walivyowapa support Yanga washabiki 51 kwenda kuishangilia timu yao South Africa. Gharama zote wamesema, kula, kulala, kunywa.
Juu yao unafikiri bei gani hapo serikali wamejitolea? Ni hela nyingi mzee wangu. Hela nyingi mno kwenda na kurudi kwa ndege South Africa.
Sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo, wastani kwa nauli kama 800,000. Kama 800,000.
Sasa mzee wangu, tukubaliane kwamba Simba inahitaji mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi msimu unaokuja.
Sio kwenye kikosi tu. Simba inahitaji mabadiliko mpaka kwenye ushikaji. Simba ina ushikaji mno. Mimi ninachokwambia mzee wangu sio kitu ambacho usema labda nimekisikia mtaani au maskani. Mimi yani kitu ninachokwambia mzee wangu ni kitu cha ndani. Na ananiambia kiongozi wa ndani. Sijui unanielewa, Simba kuna ushikaji mno. Ile mechi na Namungo ile kapanga team manager.
Bwana
Ha, wapi? Meneja ndo kamwambia kocha, bwana sisi tuna mchezo mgumu na Azam. Kwa hiyo hakikisha mchezo huu wale wachezaji baadhi ya first 11 wasicheze huu mchezo. Amri imetoka wapi? Amri imetoka juu. Kumbe amri haijatoka juu wala ni maamuzi yake tu yeye mwenyewe. Sasa mwanangu, huo si ushikaji huo?
mshikaji.
Huo ni ushikaji, ndio kitu ambacho Simba kiwepo. Yaani nafika hatua, yaani tunatamani hata ma CEO, ma manager wawe tu kutoka nje. Yaani wakizingua hakuna ushikaji tunawatimua. Unajua kwa nini hao wengine tunawatimua? Kwa sababu ni wageni, ndio maana tunao uwezo huo. Lakini kama ingekuwa sio wageni, tungekuwa hatuna uwezo huo mzee wangu. Ni ushikaji mwingi Simba, wala tusiongopeane. Mzee wangu, na tukosti sana. Sisi ndio tunaumia. Tunatimiza sisi majukumu yetu, wao hawatimizi majukumu yao.
Bana, nakupa panga sasa kwa kile kikosi cha klabu ya Simba. Inabidi tuwapige panga watu pale msimu ujao wasionekane, wengine wabaki kwa ajili ya kuongeza nguvu ya msimu ujao.
Unajua mimi mzee wangu, ukisema kwenye panga, si ndio? Ingawa mpira ni mchezo wa wazi, si ndio?
Yes.
Lakini ni panga zuri sana, mimi nitaliheshimu kama akilipiga Robertinho. Kwa sababu Robertinho yeye ndio kocha. Yeye ndio anajua mchezaji gani anamfaa, mchezaji gani hamfai. Ila kitu kikubwa na si sana msimu huu wasikosee kwenye usajili. Wanatakiwa wasajili waendane na malengo wanaosema.
Yes.
Unahitaji kucheza klabu bingwa nusu finali, basi walete wachezaji ambao wanaweza kweli wakakufikisha nusu finali hata finali. Kwa sababu mzee wangu, kama uliucheki mchezo wa jana wa Wydad Casablanca na Mamelodi Sundowns, na ukicheki na kikosi chetu sisi cha Simba, mbingu na ardhi.
Na Mamelodi, yes.
Mbingu na ardhi. Watu na kadi nyekundu mbili, lakini mzee wangu wanacheza, unaweza ukasema hawa wameenea.
Tofauti kabisa. Mbili.
Watu wanakimbia, mzee wangu, ile ni quality. Wala tusiongopeane. Ila mimi na sisi sana panga la Robertinho ndo litakuwa sahihi kuliko langu mimi. Mimi naweza nikamtaja mchezaji fulani ukasema yule mshikaji anamchukia tu toka kitambo. Ila Robertinho yeye akimkata huyo mchezaji ndo atakuwa sahihi, kwa sababu yeye ndo anashinda naye. Umeona? Na yeye ndio mchezaji wake na yeye ndio bosi wake.
Jua.
Yeye ndo anajua huyu ananifaa au anifai. Ila nawasihi sana msimu huu wasikosee kwenye usajili. Waendane na malengo wanaosema. Waendane na malengo wanaosema. Ukihitaji nusu finali, lete kweli mchezaji anastahili kucheza nusu finali. Usilete ujanja ujanja mzee wangu. Usilete ujanja ujanja mzee wangu. Alafu kila siku tunajifunza, tunajifunza. Tunajifunza, tunajifunza. Miaka inaenda tu. Timu sijui na miaka 85, sisi 80 na ngapi, wewe kila siku unajifunza. Wewe mzee wangu una umri miaka 75 unajifunza nini? Kwani miaka yote klabu bingwa ulikuwa uchezi huko? Si unacheza. Kwa hiyo kipindi cha nyuma umeshindwa kujifunza. Sasa kipindi cha nyuma mbona ulicheza finali? Mbona ulicheza nusu finali? Shirikisho salicheza finali? Klabu bingwa salicheza nusu finali? Kwa nini sasa hivi wewe unajifunza? Huko nyuma mbona huko nyuma hujasema kama nilikuwa najifunza? Uliwezaje sasa hivi ushindwaje? Tena mpira wa sasa hivi rahisi kinyama kuliko hata huo mpira wa nyuma. Mpira wa nyuma mzee wangu ulikuwa mgumu. Sasa hivi mpira rahisi sana mzee wangu, ni rahisi mno. Lakini kila siku sasa hivi ndo tunajifunza, eti kwenye mpira mgumu tumeweza, kwenye mpira rahisi tunajifunza. Huo si ujanja ujanja, tunaleteana tu. Waeke malengo ambayo yanaendana na timu yetu ilivyo. Kama timu yetu hii tuna uwezo kuchukua Azam Federation na ligi iwe hivyo hivyo. Hatuna uwezo wa kufika nusu finali klabu bingwa, tusipeane malengo ya nusu finali. Basi ili ya mashabiki na sisi tuelewe. Mzee wangu, tusiishi kwenye ndoto. Ni hatari sana kuishi kwenye ndoto mzee wangu. Kama unaishi kwenye ndoto, si ndio? Basi pambana uendane na ndoto. Sio unaishi kwenye ndoto afu upambane kuendana na hiyo ndoto. Huo si uongo mzee wangu, tunadanganyana, sio kweli mzee wangu.
Na moja ya malengo ambayo kocha Robertinho alipewa ndani ya klabu ya Simba Ni kupata NBC Premier League, lakini pia nusu finali Klabu Bingwa Afrika, bila kusahau Azam Sports Federation Cup. Ameshindwa kufanya hivyo. Je, unafikiri ni kocha ambaye anastahili kuendelea kupewa nafasi ndani ya klabu ya Simba?
Robertinho ana kitu kikubwa sana. Na mimi siku zote katika upande wa kocha kwenye kumfukuza, mimi nahitaji kwanza apewe mahitaji yake yote. Hata unapomfukuza, kwa sisi mashabiki tunaojua mpira tunasema kweli kastahili. Robertinho hakupewa mahitaji yoyote. Hakuna mchezaji alomsajili, wachezaji wote kawakuta. Hata kama aliongea kauli ile pale, si ndio, kama timu hii inastahili kucheza finali. Anaweza kama kaongeza morali tu kwa wachezaji. Si ndio? Mourinho alikuwa kabla ya game siku akitaka kukupa game, akikushakuona mchezaji wewe labda mechi hii ushaanza kuingia uoga, anakufuata kwako kabisa. So klabu bi kwako anakupigia simu. Bwana mimi nakuja kwako. Kufika pale anakwambia, anakupa ubora, yani kama hao wachezaji wakubwa ambao duniani wanajulikana. Anaweza Aisha kumwambia Gaza ni wewe zaidi ya Ronaldo na Messi. Wewe zaidi ya Ronaldo, wewe zaidi ya Ronaldo na Messi, unampela wapi? Anakaa na wewe anakutengeneza vizuri, basi ukifika uwanjani unawaka tu, anakwambia umeona? Nilikwambia kitu fulani. Kwa hiyo labda Robertinho aliongea vile kuongeza morali tu. Kwa Robertinho mimi naomba hata wasimguse. Wampe kwanza huduma yake anayostahili kwa sasa hivi. Akionesha lete ngoma, akionesha lete ngoma. Si ndio? Hata akifeli sisi wenyewe mashabiki tunasema sawa. Umeona wachezaji waliohitaji kapewa, na kuna baadhi ya wachezaji hata kama hajawahitaji walikuwa na quality kubwa tumewaona. Hivyo kwa sasa hivi usikie Lucy Miquissone anarudi Simba, hata kama Robertinho hajamchukua, wewe utamuelewa Robertinho? Hata kama amuhitaji utamuelewa, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mkubwa na anaweza akakufa kwa mechi yoyote.
Profile kubwa
Kwa mechi yote anaweza akakupa kitu kikubwa. Si ndio? Kwa hiyo kama tunaleta wachezaji wale ambao Robertinho hajawachagua, kama wakiwa wakubwa sawa, na hata aliowachagua ni sawa. Kikubwa apewe huduma yake. Hakifeli. Hata akifukuzwa sisi tusio na mlolongo wa Robertinho. Mimi sasa hivi Robertinho ukimfukuza naona unamuonea tu. Alafu nakuona kabisa ujitambui na hautofikia malengo yako. Kwa sababu itakuwa timua lete, timua lete. Alafu kuja kuangalia wewe ndo mwenye makosa. Hey, wewe ndo mwenye makosa. Lete ngoma tunazoziona hata kama bado hatujaziona. Si ndio? Ambayo kuna wachezaji wengi hawaonekani. Lakini mzee wangu kuna maskauti wa kweli. Wakikuletea mashine unaona kweli mashine. Sijui unanielewa mzee wangu, wapo wengi mno, wapo wengi mno. Diarra nani alikuwa anamjua? Kanuti nani alikuwa anamjua? Lakini si wale pale, mbona wachezaji wazuri? Si ndio? Watafute mawakala ambao maskauti wa kweli. Maskauti wa kweli, mtu akikajisha unaona kabisa ya huyu. Huyu Simba ataifikisha sehemu fulani. Sawa kina James Akaminko, umeona kina Kripe Cheche, sawa Ivory Coast tunaijua ligi yao, si ndio? Lakini walikuwa wafuatiliwi. Mbona Azam wenzetu wameweza? Nani sasa hivi Simba na Yanga sio mtaka James Akaminko?
hakuna.
Kuna. Kwa hiyo inatakiwa wachezaji kama wale wasiye tu Azam. Yaani kwetu sisi Simba iwe kama kawaida. Alafu Azam watuige kwetu sisi. Lakini sisi sasa hivi wachezaji kama wale tunamuiga Azam. Sio kweli mzee wangu. Sio kweli kabisa yani. Wanatuzingua viongozi, wajirekebishe kwa hilo.